Anaposema damu ya agano jipya, agano la kwanza liliingiwa wapi? Na jana tukaona agano la kwanza jinsi ambavyo liliingiwa kwenye kile kitabu cha kipi tulikisoma jana? Mnaona wale wanakumbuka? Kitabu cha nini? Cha Kutoka sura 20 ngapi? Sura 24. Bwana asifiwe. Nikakuonyesha mambo ambayo Mungu alimweleza Musa, na Musa akaenda akawaeleza wana wa Israeli. Na ndani ya wana wa Israeli wakati anawaeleza, akachinja ng'ombe, akagawanya ile damu kwenye mabakuli mawili. Bakuli la kwanza akaliweka kwenye madhabahu, bakuli la pili akawamwagia wale watu kwenye masikio yao. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia, hili ndilo agano. Hili ndilo nini? Agano ambalo Bwana anaagana na nyinyi leo. Na aliwaeleza, hii damu ninayowamwagia ni damu ya agano. Na ndio maana unamwona Yesu akisema damu hii ni damu ya agano. Haliwi agano lile la mwanzo, linakuwa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakueleza haya mambo, kuna vitu nilikueleza. Nikakwambia sasa hivi moja ya changamoto ambayo Wakristo wengi tunakutana nayo au hatupendi kushughulika nayo ni kushughulikia nguvu ya maagano ambayo wazazi waliwahi kuyaingia. Wengi hatupendi kushughulikia hicho kitu. Na mimi nataka nikueleze jioni ya leo, kama hautashughulikia nguvu ya maagano ambayo aidha wazazi wako waliingia na yale maagano yakawa yana nguvu mpaka kwako, yataenda mpaka kwa watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Ngoja niseme kwa lugha nyepesi. Hebu sema kuokoka. Sema kuokoka. Kuokoka kupo na tunaokoka na Yesu anatuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisha okoka, hauendi mbinguni. Narudia hii kauli tena, na huwa naisema mara kwa mara. Ukisha okoka huendi wapi? Mbinguni. Unabaki na sisi hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Ukibakia hapa duniani, hapa duniani panakuhitaji wewe kujenga, si ndio? Panakuhitaji kusomesha watoto, panakuhitaji wewe kuvaa, panakuhitaji wewe kula, panakuhitaji kuwa na magari, pana mahitaji kila inapoitwa leo. Tunaenda sawa? Hivi vitu ili uvipate, havipati tu mtu aliyeokoka. Anapata mtu mwenye bidii na kujishughulisha. Hasa kwenye bidii na kujishughulisha kuna njia mbili. Aidha uwe na Mungu aliye hai au uwe na miungu. Ukiwa katikati huwezi kutoboa. Na ndio maana wanaofanikiwa, aidha uwe kati ya hizi pande mbili, au uwe upande wa Mungu au uwe upande wa shetani. Wewe ukiokoka kwa sababu mimi namshukuru Mungu nimeokoka, nasubiri kwenda mbinguni, haina shida. Mbinguni utaenda, ila utaenda mbinguni kama Lazaro. Lazaro mnamjua? Na umaskini. Amekufa, amekaa kwenye miguu ya mtu anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio watu wengi wataenda mbinguni kama Lazaro. Ndio unafika mbinguni unaanza kujishangaa kwamba Mungu anakuambia, unaona haya magari ndio nilikuwa nimekuandikia, alikuwa ya kwako sasa. Jamani Mungu, nipe basi kwa neema hata nishuke kule chini nikaenjoy kidogo, kwa sababu huko mbinguni hakuna kuweka wanja, huko mbinguni hakuna rasta, huko mbinguni hakuna nguo nzuri, huko mbinguni hakuna suti, kule yote ni majoo. Ndio Biblia inavyosema.
Kwa haya mambo ya kupendeza, ya kuishi vizuri hapa. Bwana asifiwe. Hapa duniani. Na ili uende sawa, inakuhitaji kupambana na vitu ambavyo vimekufunga. Ili uweze kuvifungua sawa sawa, lazima urudi kwenye hivi vipengele na kueleza vya maagano. Nenda kaanze kupambana na maagano yaliyokufunga. Na nilikueleza jana, kuna kitu nilikuwa nakueleza nikakwambia kila mtu ana majina matatu. Jina la kwanza la kwako, jina la pili la babako, jina la tatu la ukoo wako. Hilo jina la ukoo wako we hilo umelikuta, halibadiliki. We utaitwa jina hilo, wanao wataitwa jina hilo, na wajukuu zako wataitwa jina hilo hilo. Ndio maana mimi leo naitwa Fungo. Hili Fungo ni la miaka na miaka. Kwenye Fungo huku kuna maagano ya kina Fungo yamekaa huko. Nisipokaa sawa ndafungwa nayo maagano ya kina Fungo. Utapambana utoki nini? Fungo amekufunga. Bwana Yesu asifiwe. Huyo mwanangu nikitoka hapo nakuja na jina la babangu, alikuwa anaitwa Mzee Albert. Ninatembea na hilo jina. Huyo Albert alikuwa na tabia gani? Alikuwa na maisha gani? Alikuwa anaishije? Alikuwa mlevi kuliko maelezo. Alikuwa anapenda labda wanawake. Na mimi nisipookoka nakaa kwenye eko kanjia na mimi. Na mimi naanza kuwa kwenye ulevi. Nikikwepa mimi nisipokaa makini nitaenda kwa wanangu. Watabeba tabia za baba yao, za babu yao. Sasa hii tabia hii kaitoa wapi? Tabia ya babu yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku moja tulikuwa tumekaa na mchungaji, angekuwepo hapa angesema. Hapo nje wakati nimekuja ile Jumapili, akawa ananiuliza, yule ndugu yako fulani, mimi nina ndugu yangu mmoja ni pacha. Ni kama pacha wangu hivi kwa sababu yeye na mimi tuna umri mmoja afu ila mama tofauti. Tulipataga wote kipaimara. Akaniuliza yule mimi wakati mwinjilisti mchungaji Kionza akiwa mwinjilisti Ipogoro, ndio nilimfundishaga kipaimara, yuko wapi? Nikamwambia yuko Mbeya. Anafanya nini? Nikamwambia amefuata tabia za babake. Amefuata tabia za babake. Ngoja nitolee mfano mimi ili usikwazike. Mimi babangu alikuwa mpaka sasa hivi tuna watoto karibia 19 wa babangu. Aliyekufa ni mmoja, wawili katika hao 19. Tumebakia 17. Na karibia kila mwaka waga tunagunduaga watoto wapya. Yaani wakati yeye anakufa tulikuwa tuko 11. Baada ya kufa ndio tunaanza, unakutana mwana na mimi ni ndugu yenu. Na ukimwangalia hivi unaona chapa hii hapa. Huulizi wala kupima DNA, yeye huyo yumo. Wa wapi ukija kuulizia, wewe umetoka mkoa gani? Nimetoka mkoa fulani. Unaenda kumuuliza mama, hivi baba ashaenda kwenye huo mkoa? Anamwambia yeye alifanyaga kazi huko miaka miwili. Sasa okay, basi mama aliachaga chapa nyingine huko ipo. Siku moja mimi nikatangaza kwenye Facebook nikaandika, jamani, kama wewe unajijua una ndugu yako, baba yako alikuwa anaitwa fulani, mimi ni ndugu yako, mnitafute. Na mimi nataka niwatafute. Bwana asifiwe. Haleluya. Sikia ngombe kitu. Ako katabia ndo kamejengeka. Kameingia kwenye ukoo, kameingia kwenye familia. Mpaka mimi naingia kuoa, naanza kuzaa watoto. Watoto wote wa kike na wa kiume, hakuna mtu ambaye hajazalia nje ya ndoa zaidi ya mimi na kakangu mmoja tu. Wengine wote hata kama saizi wako kwenye ndoa tayari wana watoto wanne watano wako nje ya ndoa. Tunaenda sawa? Ni katabia gani? Akina Fungo. Tunaenda sawa? Kuna akina Fungo wako hapo mjini. Kama tu hawana neema ya Mungu, nenda kawaangalie maisha wanaishi. Tunaenda pamoja? Kwa hii kitu ndio hiyo kitu nakueleza ya kimaagano. Lakini pia babangu mimi alikuwa kwanza alikuwa na cheo kikubwa sana serikalini. Ndio alikuwa mhasibu wa mkoa wa Iringa wa TRA. Mimi naenda chekechea, naenda shule, napelekwa na gari Defender ile inakaga TRA pale. Ndio inanipeleka ile shule. Ikishanipeleka mimi chekechea, inarudi kumfuata baba nyumbani. Inampeleka kazini. Mama anataka kwenda shambani, anachukuliwa na ile gari, tunaenda shambani ni wili, inarudi jioni kuja kumchukua. Ndio maisha tulikuwa tunaishi.
Umewahi kuona wali uliochacha? Ndo miaka hiyo mimi nilionaga wali uliochacha, sijawahi kuonaga tena. Yaani mnapika wali haujaisha, umepikwa mwingine haujaisha. Yaani hela si zipo. Mzee si mhasibu wa mkoa wa TRA. Na enzi ile tukisema mkoa mpaka Njombe, ukiwa mkoa huu mpaka anakufa hajajenga nyumba ya maana, anakaa nyumba ya matope tena iliyojengewa na mke wake. Hela zote akipata mshahara, akifika baa, kama hela hazijaisha nyumbani arudi, mpaka hela ziishe kwanza. Bwana asifiwe. Sasa anamsema baba yake, nakufundisha ujifunze. Hiyo tabia alikuwa nayo na kaka yake, walikuwa nayo na wadogo zake, walikuwa nayo na babu yake, alikuwa nayo na watu wengine na wengine na wengine. Nini? Iko kwenye jina. Tunaenda sawa? Iko kwenye nini? Kwenye jina. Ina maana na mimi nisipopambana na wanangu sasa hivi, yani kuna tabia kama sizipende alikuwa nazo mzee wangu, ndazikuta kwa watoto wangu. Bwana asifiwe. Kwa nini sisemi wewe mwanamke juu ya tabia zako kwenda kwa watoto wako? Simple. Wewe ukiolewa jina lako lina change. Unaitwa jina la nani? Ushawahi kujiulizaga hiyo kanuni ilitokaga wapi? Yaani wewe yule mke wako kama alikuwa anaitwa Paulina Gideon, wewe unaitwa Josefu Emmanuel. Anaacha kuitwa Paulina Gideon, anaanza kuitwa Paulina Emmanuel. Anabeba jina la nani? La upande wa mume wako, si ndio? Akibeba lile jina, amebeba na maagano ya huo ukoo aliko olewa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mnanielewa vizuri? Ile Zaburi 11 mstari wa 3. Angalia kitu Daudi anasema. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Angalia vitu viwili, misingi, cha pili mwenye haki. Sio kwamba huyu mtu hana haki, ana haki, ila misingi imeharibiwa. Alistahili, ni haki yake, hawezi kuvipata kwa sababu misingi imeharibika. Hajasema asiyekuwa na haki, mwenye haki atafanya nini? Maana yake nini? Ukizembea, misingi ikaharibiwa, misingi ikaharibika, unapoteza kila kitu. Na ukipoteza kila kitu huwezi pata chochote. Ndo maana kuna makosa nilikueleza jana. Kama upo kwenye ndoa, unaweza ukalaumu mume wako kuanzia Januari mpaka Disemba na ukaona habadiliki. Kosa sio la mume wako, kosa ni la kwako. Wakati unaolewa naye hukuyajua hayo? Ulioaje mtu usiyemjua? Bwana asifiwe. Ulishikiwa bunduki? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi naeleza vitu, naongea taratibu hapa ili unielewe. Na ndio maana kuna mambo unaweza ukaenda kwa Mungu sasa, Mungu anakuangalia, anakuambia best, huo ni msalaba wako, ni mzigo wako, pambana nao. Mie simo. Tuko pamoja? Mimi nakueleza kitu halisi, kitu cha kweli. Sawa eh? Vitu vingine ni msalaba wako, pambana nao. Nilikuwa nawaambia watu siku moja, tena juzi tu hapa tukiwa tunaisema na Makambako, nikamwambia hivi, hasa sisi wazazi, usilizike na kijana wa kiume au wa kike eti kwa sababu tunasali naye kanisa moja, tunamuona pale anaimba praise and worship, anaimba kwaya fulani, kijana wako aje kwambie hivi, nimempenda ndio anataka kunioa. Usilizike eti kwa sababu mnasali naye. Ukija hapo ukikaa unamsikia anasema raha, usilizike na hicho kitu. Haleluya. Haleluya.
Angalia wewe ndoa yako ikoje. Ukishaona, angalia vitu ambavyo huvipendi kwenye ndoa yako, alafu jiulize vimetokana na nini. Alafu yale makosa ambayo wewe umeyafanya usiruhusu yakaenda kwa nani? Kwa mtoto. Naongea kitu gani? Simple. Muangalie Ibrahim alivyokosea, akaenda Misri, akaulizwa kuhusu Sara, akasema dada yake. Unakumbuka? Kosa hilo hilo akaja na Isaka naye siku nyingine anaulizwa kuhusu mke wake Rebeka, naye akasema dada yake. Kitu alichokifanya baba yake akakifanya mtoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachojaribu kuonyesha maagano. Bwana asifiwe. Yameweka nini ndani yako? Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 18. Mwanzo 6 mstari ule wa 18. Angalia kitu ambacho Mungu anamwambia Nuhu. Anasema, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Huyu ni Mungu anamwambia Nuhu, nitafanya agano pamoja nawe na watoto wako na wake za watoto wako. Na kuonyesha nini kwenye mstari? Mungu anapofanya agano au miungu inapofanya agano na mtu, lile agano haliishi na wewe. Lile agano linafanyika kwako kama ni mwanamke na mume wako, kama ni mwanaume na mkeo na watoto wako na mke wa watoto zako na mume wa watoto zako, na wenyewe wanaingizwa kwenye hilo agano ambalo wewe umelifanya. Na ndio maana wewe leo unaweza ukawa mtumwa wa maagano ya kwenye familia, mtumwa wa maagano ya kwenu, hukuwepo, lakini walioingia hilo agano, Mungu alichokifanya, aliangalia na uzao wenu, aliangalia na yale maisha ambayo wanao watakuja kuyaishi. Kwa hiyo kama Mungu atakuja kuadhibu familia, anaadhibu kosa la kwako wewe, anaweza kaja kuadhibu wajukuu. Ndio ile nilikuonyesha jana, nikakwambia muangalie Danieli wakati anaingia kwenye maombi ya toba. Biblia inasema mimi Daniel kwa kuvisoma vitabu. Alisoma kitabu gani? Alisoma kitabu cha Yeremia sura 37. Ndo akagundua Mungu anatamka adhabu kwa wana wa Israeli kwamba nyie ndawachukua mtaenda utumwani miaka 70 kwa makosa ambayo baba zenu waliyafanya. Kosa alifanya baba, anapewa taarifa Yeremia, adhabu anakuja kuitumikia Daniel. Mtu wa 4 wa 5 hajawahi kosea, hana kosa lolote, lakini angalia lile kosa limezuia kiwango chake cha maisha. Nisikilize, Daniel alikuwa haombi, alikuwa anaomba. Daniel si aliwekwa kwenye tundu, kwenye tanuru la moto. Danieli kwenye tanuru la moto alikuwepo? Hakuwepo? Hakuwepo. Watu wengi hawajui. Daniel katika wale watu watatu waliotupwa kwenye tanuru la moto, Daniel mle hakuwepo. Kasoma vizuri Biblia. Walikuwepo Meshaki, Shadrach na Abednego. Daniel hakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Unakuja kumuona Daniel akiwa peke yake kwenye tundu la nini? La simba. Mungu akampigania, Mungu akamtetea, na Mungu alikuwa anasema naye, na Mungu alikuwa anazungumza naye. Lakini kumbuka, muda huo wote anazungumza naye yuko kwenye utumwa. Tunaenda sawa? Mungu anamsemesha, Mungu anamsikia, Mungu anamuombea, anaomba vitu vingi na vinatokea, lakini sio kwao, utumwani. Ngoja nirudie. Neema ya Mungu kwenye maisha yake ilikuwepo, lakini sio kwenye ardhi ya kwao.
Alikokaa hawezi jenga, hawezi nunua mashamba, hawezi nunua kiwanja, hawezi kuwa na magari, hawezi kuwa na maisha mazuri. Lakini akija hapa kuomba, neema ya Mungu itaonekana. Akisema Bwana asifiwe, kweli ile inaonekana. Akiombea wagonjwa wanapona, akiimba upako unashuka. Lakini yeye kama yeye hamna alichofunguliwa. Maisha yake ni magumu, maisha yake ni ya tabu, lakini Mungu na yeye mahusiano yao yako hayana shida. Ndio walokole wengi tunaishi hivyo. Wewe na Mungu hamna shida. Ukisema Mungu ninaomba kitokee hiki, Mungu anafanya kinatokea. Lakini ikifika kwenye eneo la mafanikio yako ya mwilini, yale ambayo wewe unatakiwa sasa ufanikiwe, ufanye biashara, maisha yaende, watoto wasome shule nzuri, hiki kitokee, ujenge nyumba nzuri, uwe na maisha mazuri, unapigwa block ili ufanikiwe. Unahangaika kukopa, kila mtu anakudai. Yaani wewe unaitwa mama nikopeshe au baba nikopeshe, una madeni kila kona. Lakini umeokoka na kanisani unakuja na Mungu anakuona. Sasa hivi kwa kweli Mungu yupo sawa, na mbinguni utaenda mpendwa, lakini hapa unaishi maisha ya utumwa. Shida ni nini? Mungu Daniel alikuja kugundua, okay, haya maisha ninayoishi sio ya kwangu, natakiwa kuishi maisha bora kuliko haya. Sitakiwi kuwa mtumwa tena wa watu wengine, natakiwa niwe na mimi ni mfalme kwenye eneo langu. Nafanyaje? Ndo kaenda kasoma, kagundua aina ya maisha anayoishi si sawa. Kwa nini? Anatumikia adhabu waliofanya makosa wazee wake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Mungu anamwambia hapa Nuhu, hii agano naingia na wewe, hii sio wewe peke yako. Hili agano linamhusu mke wako, linahusu watoto wako, linahusu wajukuu zako, linahusu wake wa watoto zako, wote wataingia kwenye safina. Ndio maana angalia, Biblia inasema kwenye safina waliingia watu wangapi? 8. Si ndio? Unajua hesabu yao? Nuhu alikuwa na watoto watatu, na yeye na mke wake jumla wangapi? 5. Wale watoto watatu kwa wote wa kiume, kila mtoto alikuwa na mke wake. Ukiwajumlisha pale 8, biashara imeisha. Ndio ambao wako kwenye agano. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Sasa angalia, yako maagano ambayo tunatoka kwenye familia zetu, kwenye koo zetu. Zile koo tunakotokea, kuna nguvu ya kimaagano ambayo inatufuatilia kutokea kwenye zile koo tunakotokea. Ile nguvu ya kimaagano sasa ndio hiyo ambayo inazuia wewe usifanikiwe kwenye maisha, inazuia watoto wako wasifanikiwe kwenye maisha, inazuia kila kitu kisiende kwenye maisha. Shetani anachokifanya, anakuletea vitu vyepesi, anakuletea vizawadi vidogo vidogo. Mwangalie shetani alipokutana na Yesu, anaambia Yesu, sikiliza,
Ni kitu rahisi sana. Wewe Yesu una shida na kupata vitu.
Vitaka nitakavyokupa nini, nisujudie kidogo, ila ukiingia kunisujudia ndakupa kila unachotaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwenye maagano kuna vitu nakutana navyo. Kwenye maagano kuna vitu utafanyaje? Utakutana navyo. Kitu cha kwanza, ahadi iko kwenye agano. Kila agano lina ahadi ndani yake. Kila agano lina ahadi. Hakuna agano ambalo halina ahadi ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 17 mpaka wa 22, unaona Mungu akimpa ahadi Nuhu, akimweleza mambo ambayo yatatokea. Bwana Yesu asifiwe. Yatafanyaje? Yatatokea. Huo mstari wa kwanza tumeusoma hapo, unaona akimwahidi vitu kadha wa kadha, lakini baadaye na Mungu akaja akatekeleza vile vitu ambavyo fanyaje ameahidi. Bwana asifiwe. Ukisoma ile Zaburi ya 119 mstari wa 170, Zaburi ya 117 wa 170 sasa hivi, dua yangu na ifike mbele zako, Uniponye sawasawa na ahadi yako. Mungu huyu Daudi anamwambia Mungu, dua yangu na ifike mbele zako. Tunaenda sawa? Uniponye sawasawa na ahadi zako. Manake nini? Ili nipokee uponyaji, we Mungu, kuna ahadi ulizoahidi kuhusu kumponya mtu. Nataka hizo ahadi ulizoahidi za kumponya mtu hizo, mie ndo nazitaka. Niponye sawasawa na hizo ahadi. Maadamu wewe umeahidi kwamba nitakuwa hivi, ndo nachotaka kiwe kwenye maisha yangu. Tunaenda sawa? Sasa kwenye maagano, moja ya ahadi ambazo utakutana nazo zinaweza zikawa nzuri au zikawa mbaya. Tunaenda sawa? Na ndio maana kwenye koo zetu tuna ahadi ambazo watu wanaahidi. Mtu anaenda kwa mganga wa kienyeji, anaingia agano na mganga. Pale kwa mganga anawekeana naye ahadi. Mganga, nakuahidi mimi nikifanikiwa, yani mimi nikija kufanikiwa hapa ninaahidi. Ngoja nikupe mfano wa ahadi kwenye agano. Wangapi wamefunga ndoa kanisani? Ulikuja hapa kwenye madhabahu ukafunga ndoa? Sio lazima yoyote ile. Si unajua ndoa ni agano, eh? Si unajua, eh? Kwenye ile agano kuna ahadi huwa mnapeana, si ndio? Na hii ndiyo ahadi yangu kwako na kwa Mungu na kwa kanisa. Unaona hivi vipengele? Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile ahadi, umeweka ahadi kwa mume wako, kitu cha kwanza. Alafu unamwambia sasa mume wako, hii ndo ahadi yangu kwako, na hii ndo ahadi yangu kwa Mungu, hii ndo ahadi kwa kanisa. Ndani ya agano unaweka hiyo ahadi. Mungu anachukua, anagonga muhuri, anasema nakusubiria. Zinaanza ngumi sasa humo ndani. Hey, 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 hey. Ukitaka kuchomoka, Mungu anamwambia we, kuna kaahadi uliahidi, hautatoka hapa mpaka ufe. Kwa subiri ukifa ndo utatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi sio kama sawa sawa. Mfano wa mikataba au maagano mzuri ni ndoa. Ndo agano zuri kuliko lolote. Na ndio maana watu wengi hawaelewagi. Ile ndoa wewe umefunga, ile ni mali ya serikali. Ndio maana kile cheti ukipewa kimeandikwa Jamhuri ya nini? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaenda sawa? Ukitaka tu kuachana, mmeshindwana kabisa, mchungaji atakwambia bwana, sasa sisi ashatushinda, wewe nenda tu serikalini. Ila ndoa ukufungia wapi? Ulifungia hapa, ila kutaka kuachana anakuambia hapo nyuma hapo pana jamaa anaitoka mkuu wa wilaya, yule mama yuko hapo, nenda, yule ndo atakusaidia, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukifika kule anakuambia hivi, si kuna mkataba mliingia? Kila mtu aite mkataba wake. Si unafahamu kwenye ndoa pale mnasaini vile vyeti? Ndio mkataba ule. Kanuni ya mkataba ni moja, kila mtu pande zote mbili, kila mtu abaki na. Ndio maana wewe una mkataba wako naye ana mkataba wake. Bwana asifiwe. Na mchungaji akiwauliza, mmekubaliana? Tuende kazi. Sema ahadi yako. Mimi fulani naahidi katika shida na raha mpaka kifo kitakapo tutenganisha. Unamaliza, anambia una uhakika? Ndio baba mchungaji, na uhakika. Anakuja mwanaume naye anaulizwa, una uhakika? Ndio na uhakika. Haina shida, saini hapa. Unaanguka sahihi, anamwambia na wewe mwanamke saini. Naye saini. Wapendwa, lazima muweke mashahidi. Msije mkasema mlishikiwa bunduki. Hamna. Wasimamizi njooni na nyinyi angusheni sahihi zao. Wanaangusha, wanaambia jamani, kweli kweli. Anachukua muhuri wake na sahihi yake pale, afu anamwambia ndi kamaliza. Alafu anaambia jamani, kila mtu ashike mkataba wake. Mwanaume shika mkataba wako, mwanamke shika mkataba. Wageukie watu waonyeshe sasa, jamani, tuna mkataba huu hapa.
Bwana asifiwe. Mkimaliza anaambia kwa sababu ya makaratasi hamwezi kutembea nayo mahali popote, njooni. Anakuuliza mwanaume, tutajuaje kwamba huyu ni mke wako? Anaambia nina alama, nataka nimweke. Hey, na wewe mwanamke, na mimi nina alama, nataka nimweke. Tupe alama yako. Unachukua kapete kako. Chukua pete hii ndio iwe ya mkataba wako ule. Ndio maana watu wengi hawajui. Pete ile anavaa mwanaume sio ya mwanaume, ni ya mwanamke. Na ile anayovaa mwanamke ni ya mwanaume. Na kurudishia vitu vyake, mpelekee na pete yake. Naye achukue pete, na uchukue pete yake kwake, uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Kwa sababu wakati anakuambia sasa chukua pete hii ndio iwe alama, yeye ndo amekupa, sio yako ile, si ndio? Kwa wewe, yani wewe unamiliki kitu cha mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Tunaenda sawa? Sasa zile ni ahadi, ziko kwenye nini? Ziko kwenye agano, unakutana nazo. Sasa hizi ahadi mpaka kwa miungu zipo. Mpaka kwa miungu zipo. Ndio maana jana nilikueleza kitu kimoja cha hatari sana. Nikakwambia hivi, oa mwanamke ambaye au olewa na mwanaume ambaye, wakati nakueleza habari za nafsi, na nafikiri nitakueleza kesho vizuri kuhusu nafsi, nafsi yake iko kwa mtu mwingine, alafu ishi naye wewe. Mtakuja kwa mchungaji kila siku. Bwana asifiwe. Yaani unakaa na mwanaume ndani lakini nafsi yake haiko. Iko kwa nani? Kwa mtu mwingine. Kule alikoacha nafsi yake kuna ahadi aliziweka, kuna maagano aliyaweka. Alimkutana dada wa kwanza akamwambia, unajua nakupenda sana, mimi nitakuoa wala tusipate shida. Ikaenda ikarudi haina yeye. Huku na huku ameachana, kaachana na Amina, kaenda kwa Mwajuma. Unajuaga siku moja mimi nitakuja kukuoa, tuweke mipango. Katamkiwa, kaachwa. Kaja mwanamke mwingine. Unajuaga iko hivi na hivi na hivi. Ameweka ahadi kwa wasichana watatu wanne. Kila anakoenda anaiacha nafsi yake hapo pap. Huku na huku umejitokeza wewe, hujui alikotokea, hujui kilikoenda, hujui kilikorudi, kakwambia tu na wewe ukajipachika ukasema ndo hapa hapa sitoki, ukakaa. Mbio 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 kanisani. Ndo unaanza, unarudi. Nafsi yake inaanza kumkumbuka yule Mwajuma. Kila akikaa na kuangalia hivi anakwambia, yani wewe mwanamke, yani ungejuaga. Kwani hivi huwezi ukafanya hivi? Si ungefanyaje? Huoni wanawake wenzako wanafanya nini? Anayo nafsi ya Mwajuma kichwani. Kwa hiyo anakulinganisha na Mwajuma. Kwa anatamani ufanane. Kwa hiyo unaishi na mwanaume ambaye nafsi yake haiko hapo. Au mwanamke unaishi na mwanamke ambaye nafsi yake haiko hapo. Bwana asifiwe. Kuna dawa yake lakini ya kutoka kwenye mama. Bwana Yesu asifiwe. Ako kadawa kake jumlisha na kale kadawa kingine nilikueleza juzi, nikikumbuka huko mbeleni nitakufundisha. Na kale kadawa kajuzi nakakumbuka jumlisha na hako. Kazi yako iko Mungu asisahau. Nikisahau imeisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na siku moja Mungu aliwahi kunifundisha kitu kimoja kigumu sana kwenye ndoa. Akaniambia, mwanangu sikiliza. Mwanaume yoyote kabla hajaoa ana mwanamke ndani. Ndio Mungu alivyomuumba. Ana mwanamke ndani. Kama hajaoa ana mwanamke ndani. Ndio Mungu aliumba hivyo. Ningekuwa nakufundisha somo la nafsi tangu mwanzo ningekuonyesha hicho kitu. Kiko kwenye kitabu cha Mwanzo 2:7. Wakati Mungu anasema, Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu ni wa jinsia gani? Ya kike wa kiume? Mtu ni wa kike wa kiume?
Eti mtu ni wa kike wa kiume? Mtu ni mwanaume. Kwa hiyo mwanamke sio mtu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu wakati anaumba mtu, mtu ni jinsia zote, hajulikani wa kike au. Ndio sasa hivi tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, si ndio? Kama mtu amefanywa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, twende mbele. Mimi ni mfupi, kuna watu wengine ni warefu hapa. Mungu ni mfupi mrefu? Mie nakaribiana na mweupe kidogo, si maji yekunde, si mweusi, ila mimi sio mweusi. Kuna wengine ni weusi. Mtu ni wa rangi gani? Kuna wengine ni vibonge kama huyu mpiga picha wangu hapa. Wengine ni wembamba. Mungu ni mwembamba mnene. Hiyo sura ya Mungu ikoje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Ndio unarudi kwenye mtu. Mungu akasema tufanye mtu asiyekuwa na jinsia. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja? Alipomaliza akatengeneza mwili. Mtu sio mwili, mwili una jinsia. Tunaenda sawa? Mtu ni roho. Amina. Ndio Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi, mtu ni roho. Sawa? Alipomtengeneza mtu akamtengenezea mwili. Wa kwanza kutengenezewa mwili akawa mwanaume. Lakini akaichukua ile roho ya mtu yenye jinsia zote mbili akaipachika kwa mwanaume pap. Ndio maana angalia kilichotokea. Wakati Mungu anasema si vema mtu huyu awe, hakusema si vema mwanaume huyu awe peke yake. Si vema mtu huyu awe, nitamfanyia wa kufanana. Baada ya hiyo sentence, wanaosoma Biblia wanajua Mungu hakutengeneza mwanamke, akamwenda kwa mtu, akamwekea hilo wazo yule mtu, yule mtu akatoka, Adamu akatoka, akaenda kwa wanyama, akatafuta mnyama anayefanana naye ili amuoe, akakosa. Kabla Mungu hajamleta Hawa, Adamu alienda kwanza kutafuta wanyama. Ndio Biblia imeandika hivyo. Kama hujawahi soma mstari, kasome. Bwana asifiwe. Alipokosa, Biblia sasa hivi Mungu, Adamu hakuona mtu mnyama wa kufanana naye. Huyo mtu anamtoa wapi? Ndio akaenda akamwambia Adamu, kamchapa usingizi. Alipomchapa usingizi, akaenda ndani ya Adamu, akamtoa yule mwanamke aliyekuwa ndani ya Adamu, akaja nje. Bwana asifiwe. Akaja wapi? Nje. Adamu alipoamka, ndio maana yule mwanamke hakuwa amezaliwa kwamba anaanza hatua ya utoto. Ndio maana mwanamke hakuumbwa. Huoni neno kuumbwa pale. Tunaenda sawa? Mwanamke alifanywa, hakuumbwa. Tunaumba kitu ambacho hakikuwepo ndo kinakuwepo. Bwana asifiwe. Kufanya, unachukua kilichokuwepo unatengeneza kingine, unazalisha cha pili yake. Bwana asifiwe. Alipotoka yule mwanamke, Adamu anatoka usingizini, ndo anasema, oh, huyu ni nyama katika nyama, mifupa katika mifupa, ataitwa. Kutoka hapo huoni neno mtu likitumika tena. Bwana asifiwe. Huoni neno mtu likitumika tena, kwa sababu tayari hawa watu wameshapewa maumbo. Wa kike yupo, wa kiume. Sasa point yangu ilikuwa ni nini? Olewa na mwanaume ambaye bado ana mwanamke wake ndani, alafu na wewe umetoka ulikotoka huko ukaingia kwake. Baada ya muda mnaanza ugomvi wa wewe na mwanamke mwenzio aliyoko kule ndani. Mnapigana kila siku kwenye ndoa, mnachimbana mkwala na mume wako. Tukiuliza hivi nyinyi mnagombanaga nini? Hamna. Hata nyinyi mkikaa mnaulizana, hivi mnagombana nini? Hamna kinachowagombania. Sasa hata mimi sielewi. Muulize huyu mwanamke, mwanaume, mke wako ana shida gani? Mimi unafikiri hata naelewa, kuna muda tu ghafla inatokea, si pepo la wapi, namchukia nini?
Yule mwanamke yuko huku ndani ndo anapiga kelele, anataka kutoka. Wewe hujawahi kuona mwanaume yani mwanamke una wivu na mwanaume na kila unachokiona kwake, yani wewe una wivu nacho tu. Hujawahi kuona hayo mazingira? Hujawahi kuona wanawake staili hiyo? Kila muda akiangalia anaona picha yule mwanamke aliyoko ndani. Na ndio maana wewe fuatilia, itakusaidia kitu. Wauliza wachungaji wanaosuluhisha makesi ya ndoa wanaelewa. Mwanaume, sema tu wanaume sio wa kweli. Walio wengi sio wa kweli, hawezi kukuambia kwa sababu anaogopa saa nyingine kukuumiza. Mwanaume anaweza akakuoa hivi, akakaa baada ya muda fulani, anatamani aanze kukuedit. Ah bwana, unajua saizi hapa ungekuwa hivi, ungekuwa hivi, ungekuwa hivi, ungekuwa hivi. Ile picha unaona anakutengenezea ile ndio mwanamke aliyoko wapi? Wewe vaa, unaona umetokelezea. Yeye anakuambia mimi nguo gani hiyo? Yule mwanamke aliyoko ndani anataka ufanane na yule aliyoko. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Usije ukamleta Ishmaeli badala ya Isaka wakati Isaka yupo. Siku Isaka atakapokuja utaanza kupata wakati mgumu kuondoa Ishmaeli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatokaje ukiingia kwenye hayo mazingira? Ako ni kadawa kengine siku nyingine. Hiyo nilikuwa nakuonyesha kwenye agano kuna ahadi. Sasa angalia yale madhara ya zile ahadi ambazo unafanyaje? Unazifanya. Jambo la pili unalolipata kwenye agano ambalo msalaba unashughulikia ni majukumu. Ni nini? Majukumu. Kila agano lina majukumu ndani yake. Hakuna agano ambalo halina majukumu. Na ndio maana nitatolea sana mfano wa ndoa, kwa sababu ndoa ndo agano zuri sana. Wakati unaweka kile kiapo cha ndoa, ile neno mpaka kifo kitakapotenganisha, kuna vitu navitaja pale, katika shida, katika raha, katika magonjwa, sio katika nini. Yale yote ni majukumu. Ni nini? Ni majukumu. Katika magonjwa manake akiugua nitamuuguza. Tunaenda sawa? Katika shida tukipitia changamoto ndawajibika. Tunaenda sawa? Maadamu unapambana na hiyo vitu ndo majukumu uliopewa. Na ndio maana moja ya changamoto ambayo Wakristo wengi na binadamu wengi hatuijui, kutana na mwanamke ambaye anasubiri mwanaume alete chakula ndani ya nyumba, anaandamana kwenda ustawi wa jamii, nimekuja kudai hapa, mwanaume wangu hanitunzi, sijafanya hivyo. Best kwenye Biblia hiyo sio kazi ya mwanaume kukutunza, ni kazi yako wewe kulisha familia. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa mujibu wa Biblia hii ni kazi ya mwanamke, ndio mwenye kazi ya kulisha familia, ndio mwenye kazi ya kununua mashamba, ndio mwenye kazi ya kulipa wafanyakazi, ndio mwenye kazi ya kuajiri kwenye familia. Sio kazi ya mwanaume, hiyo ni kazi ya mwanamke. Majukumu. Biblia ndio imeandika hivyo, sio mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shida nikwambie, nyie mnapendaga mtelemko sana. Wewe unapenda uende kwenye Biblia sasa hivi, mke nani awezaye kumuona kima chake kaikichema chama cha marijani, afu unaishia hapo. Soma mpaka mwisho kule chini, mpaka Sulemani anasema hivi, katika wanawake wako wengi wewe umewazidi wote. Kasome wamewazidi nini? Huamka mapema kabla ijawa asubuhi, huandaa chakula kwa mikono yake mwenyewe, huwapa chakula watu wa nyumbani mwake, ni kama merikebu ya biashara. Huamka mapema kabla ijawa asubuhi, huenda mbali akatafuta chakula akaja kuwapa watu wa nyumbani kwake. Hushona nguo kwa mikono yake mwenyewe, humvalisha mume wake, ili mume wako akienda mbele za watu akisifiwa mume wako kwa ajili ya wewe ulivyomvalisha, unasifiwa wewe. Watu wamsifie mume wako kwa jina lako. Ndio Biblia imeandika hivyo. Wewe ukipewa hela unapeleka kwenye kikoba. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nini? Majukumu.
agano lina majukumu ndani. Yale majukumu sasa ndio wewe unatakiwa uyavae kihusika, uanze kutembea na yale majukumu, uende na yale majukumu, uishi ndani ya yale majukumu. Ukiishi kwenye hayo majukumu sawa sawa na maelekezo ya Mungu, hautalalamika hata siku moja, kwa sababu kila kitu utajua ni majukumu yako. Utaenda kwa mtoa majukumu, utapambana mchana na usiku, utaacha kuomba maombi mengine yanakupotezeaga muda. Hii biashara ya kuombeaga mtu mchawi afe, unapoteza muda. Ombea Mungu akupe majukumu yako, ili usimame kwenye kitengo chako, usimame kwenye eneo lako, usimame kwenye nafasi yako. Ukisimama hapo, Mungu atakupa neema, atakupa kibali, atakupa uelekeo, atakupa mwelekeo, atakupa maisha safi. Bwana asifiwe. Haleluya. Nini? Majukumu. Watu wengi sana leo tunakwepa majukumu. Na ukiyakwepa majukumu huwezi kupata hela. Ili upambane vizuri lazima upate majukumu. Ukiwa na majukumu hela zinakuja. Mungu alivyoiumba dunia ameiumba hivi. Anayetatua matatizo ya watu sana ndo anayepata hela. Asiyetatua matatizo ya watu hawezi kupata hela. Bwana asifiwe. Hiyo ndo kanuni ya Mungu. Kila anayetatua tatizo la mtu ndo anayepata hela. Usipotatua tatizo la mtu huwezi kupata hela. Na ndio maana tatizo lako wewe la kutaka kunywa chai asubuhi ndo linamfanya jirani yako apate hela kwa kukuuzia wewe chapati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe si ndo una tatizo? Asubuhi unataka unywe chai na watoto wako. Haina shida. Mimi nitatatua hilo tatizo lako. Natatuaje? Ndapika chapati ndaweka pale nje. Utawatuma watoto wako, utakuja kununua chapati, mimi nitaingiza hela, wewe utashiba. Tunaenda sawa? Ndio Mungu ameumba hivyo dunia. Hujatatua matatizo ya watu, huwezi kupata hela. Tatua matatizo ya watu, unapata hela. Ukiona natatua matatizo mengi ya watu, ndio unapata hela nyingi zaidi. Ukitatua matatizo kidogo, unapata hela kidogo. Hivyo hivyo. Si unajua watu kama kina Balesa? Wewe kuna siku inaisha hujala kitu cha Balesa. Katatua matatizo yako mangapi? Zote hizo hela unazisukuma zinaenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sio tu unakuja hapa kanisani, unakaa unaanza kuomba, Baba ninaomba, tenda muujiza, Baba fanya. Sikiliza, haya maisha yanataka uwajibike. Haya maisha yanataka uwe ni mtu wa majukumu. Niliwaambia siku moja lugha hii wapendwa fulani mahali, walikasirika hao. Tena kwa pale kanisa kuu. Nikamwambia hivi, kushinda sana kanisani ni kutiana umaskini. Bwana asifiwe. Kushinda sana kanisani ni kutiana nini? Umaskini. Jumatatu seli tunakutana jioni, jumuiya. Jumanne Bible study. Jumatano kwaya. Alhamisi si fellowship. Ijumaa si kuna kikao gani tunakutana hapo kanisani. Jumamosi mazoezi ya kwaya kwa ajili ya usafi wa kanisa kwa ajili ya kesho. Jumapili ndio tunashinda kanisani kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wewe hela unaingiza saa ngapi? Bwana asifiwe. Hela unaingiza saa ngapi? Ndio ile tunakuja hapa tunaanza kusema hivi, jamani, kuna mchango wa kununua vyombo si au wa kujenga kanisa, tuna kitu fulani. Tukianzisha neno mchango, jamani, tutoe hela, muda wote umeinama tu chini unatuombea hivi. Tunataka hela, hatutaki maombi yako saa hii. Saa hizi zinatakiwa hela, sio maombi. Maombi muda wake upo na hela muda wake upo. Huna hela kwa sababu muda wote wewe unakujaga tu hapa kanisani. Na nilifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Muda wote unashinda kanisani, basi utakufa masikini. Unamkuta mtu mpiga keyboard amekaa hapa kanisani asubuhi na mapema, katoka kunywa chai nyumbani kwake anakuja hapa don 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 don. Hamna. Yaani kama mimi nilikuwa mchungaji na kufukuza, njoo saa 2 usiku kupiga keyboard, mchana kafanye kazi upate hela ulete sadaka.
Majukumu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu ndio wameandikiwa wakae kanisani masaa 24, mchungaji, mwinjilisti, palishiweka au si na katibu au ndo wakae, kwa sababu kwanza hata wao wanakula vya madhabahuni. Tunawalipa mshahara kwa wao kukaa hapa. Wewe ndio tukulipe nini? Wewe unakuja tu hapo, nimekuja kujifunza kupiga kinanda, unajua kupiga gitaa, nataka nijifunze. Kumbe unavizia chai ambayo palishweka kipika kwa ajili ya mchungaji na wewe unataka unywe hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Sikiliza, kila agano lina jukumu la kutekeleza ndani. Tunachofeli leo wa Kristo, hatutekelezi majukumu sawa sawa na Mungu anavyotaka. Na uoga unatuumiza sana. Wewe nenda kaangalie, nenda hapo mjini, fanya ka survey siku moja ka kawaida tu. Nenda asubuhi saa 1, saa 2, saa 3, saa 4. Shinda pale barabara, unashinda wale machinga sio wamehamishiwa hapo katikati. Sasa hivi wako hapa Samola au sehemu yote yenye biashara iliyochanganya. Nenda kashinde kuanzia asubuhi, angalia wateja wanaenda muda gani. Wateja muda mwingi wako muda gani? Asubuhi na jioni. Sana sana jioni. Wewe hiyo jioni ndio uko hapa sasa. Una biashara umefungua pale jioni, wewe ndio umekuja hapa. Jumatatu uko hapa hapa, Jumanne hapa. Wiki ya semina kama hivi sio mbaya, wiki moja sio mbaya. Mwezi mzima unataka kushinda hapa. Alafu unasema Mungu naomba na mimi nitajenga nyumba kama hii. Best utaishia kuimba hizo nyimbo. Hey. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Kama unataka kushinda kanisani, simple. Si saa 6 wateja hamna. Njoo saa 6 hapa. Kaa peke yako mpaka saa 8 8, nyanyuka huyo nenda kwenye biashara yako. Kanisani nilishakuja hiyo saa 6 nimekaa mpaka saa 8. Ukifika pale piga biashara. Vaa sura ya kazi. Fanya kazi. We nani anakucheka ukichukua ukienda pale, nunua vimikungu vya ndizi viwili vitatu, jituishe ndizi zako kichwani. Pita huku kote wanakaa watu wazito huku kwenu huku. Pita na kausinia kako. Jamani nauza ndizi, nauza ndizi, nauza ndizi. Utauza tu. Bwana Yesu asifiwe. Majukumu. Kwenye kila agano kuna majukumu ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Kwani wewe kumuona Yusufu alichokifanya? Yusufu baada ya kupiga zile ndoto kule gerezani, akamwambia yule muokaji wa mfalme, mwambie sikiliza bwana mkubwa, wewe najua utatoka hapa gerezani, utarudi kwa mfalme, usinisahau. Na kipindi kakufanya huko kwa mfalme, usinisahau. Ndio ile nilikueleza juzi, kuna mtu ana chaneli yako ya wewe kutoka, wewe kila siku unasali naye, umekaa naye hapa kanisani, unamwangaliaga tu sana, tunasali naye huyu mpendwa, alafu hata namba yake ya simu huna. Siku nyingine mtumie message, mwambie tunataka nikusalimie. We nani? Ah, mpendwa tunasali wote pale kanisani, mimi ndo mama fulani. Ah, haina shida, haya asante. Siku ya kwanza lazima akupotezee. Kaa siku mbili tatu, message nyingine. Siku mbili tatu, message nyingine. Hadi akija Jumapili kanisani anakutafuta. Hivi mama fulani ndio yupo? Sasa ndio mimi waoga nakusalimiaga salimiaga kwenye message. Wala hata usijali mtumishi wa Mungu. Au anaona tu na kuna wakati nawiwa nikusalimie. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Unajua mwenzako na mwanangu unikumbuke tu kwenye maombi. Unaelewa ile sio muombaji. Unaelewa nikumbuke tu kwenye maombi. Na mtoto wangu mwenzio amemaliza darasa la 7, kama hizo form 4. Yaani kuna kanafasi ukipata huko basi. Yaani kanafasi tu kadogo kadogo hata ukipata sasa haina shida, haina shida. Kuna siku anakuchomeka mahali. Nini? Wewe umekaa sasa, Mungu naomba umpe kazi mwanangu. Naomba hawezi kupata kazi. Na wewe unajua kuna watu wana connection. Jiunganishe na hao watu. Ndio Yusufu alichokifanya kwa yule mwangaji mfalme best. Nakupa tafsiri ya hii ndoto, ila ukitoka hapa usinisahau. Ndio maana mwangaji mfalme alivyoenda kule, wale waganga wametafuta tafsiri ya ndoto wamekosa. Jamaa ndio anakuambia, hey, mfalme nisamehe. Kuna mtu kule gerezani yuko alinisaidia mimi, anaweza kukusaidia na wewe. Yusufu kaitwa. Kafika akasoma upepo, akasema hapa nikifanya uzembe narudi gerezani.
Tengeneza mazingira. Kaanza kumwambia mfalme, hii ndoto yako hii isikuchanganye akili. Kwanza hapa hakuna ndoto mbili, ndoto ni ila Mungu tu ameileta mara mbili. Na kwa vile Mungu alivyoileta mara mbili, maana yake hivi karibuni ataitekeleza. Farao akaingia hofu. Umesema hii ndoto sio mbili, iko moja, ila Mungu ameweka msisitizo. Leta tafsiri. Akamwambia. Alivyomaliza akaulizwa, kwa hiyo? Akasema tulia mfalme. Farao ajitafutie mtu mwenye akili. Yaani akajitengenezea position, cheo ambacho hakikuwepo. Kajichukua yeye alivyo, akachukua sifa zake, CV yake, akampelekea Farao. Akamwambia Farao ajitafutie mtu mwenye akili, afanye 1 2 3, akusanye chakula, aweke asilimia hizi, aweke hivi, au atangazie watu afanye hivi na hivi na hivi. Akishamaliza umeondokana na hilo tatizo. Afu kakaa kimya. Farao akawaza, akaambia hivi, tupate wapi mtu kama wewe mwenye akili kukuzidi wewe hapa nani? Hii nafasi ni ya kwako wewe. Angalia Farao alichomwambia, vitu vyote kwenye huu ufalme viko chini yako. Alimwambia, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Hivi umewahi kuifikiria hiyo sentence? Mimi najua wengi tu mnasomaga tu Yusufu alikimbia kwa mke wa Potifa, Yusufu alifanya hivi. Umewahi kuiona hiyo sentence? Farao anamwambia Yusufu, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Hakuna cha waziri mkuu, hakuna cha Potifa, hakuna cha nani. Yaani wewe ukitamka neno, kila mtu hapa atatawaliwa. Nini? Kwa sababu unayo akili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kajitengenezea position ikakaa sawa. Farao anamwambia, kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Nini? Majukumu. Kaingia kwenye kutekeleza majukumu. Mambo yote yakakaa fresh. Akawa boss. Akitoka Farao anakuja yeye. Kakusanya na ndugu zake kawaweka pale. Akamwambia tulieni, mtakula hapa mpaka mtachoka. Farao akatenga Alice, akamwambia hapa wanapokaaga watu wenye hela hapa, chukua familia yako yote waweke na wenyewe hapa, wape vyakula. Hawalimi, hawafanyi chochote, wanaishi. Ukiwa na akili ukatekeleza majukumu yako, ndugu zako hawataishi maisha ya shida, hawataishi kwa tabu, hawataishi kwa shida yoyote. Kwa nini? Kwa sababu neema ya Mungu na ile akili ambayo Mungu amekupa umeitumia. Kuna watu wanakuletea vitu, kuna watu unawatawala. Ukitamka neno lako unawatawala ukoo wako wote. Bwana asifiwe. Haleluya. Na ndio maana mtu yote mwenye hela ndo anayetawala. Hata kwenye familia unayotoka, mwenye hela ndo anafanyaje? Anatawala. Huna hela huwezi kutawala best. Hata hapa kanisani mwenye hela ndo anafanyaje? Anatawala. Utamlaumu mchungaji bure. Unamuonea. Mwenye hela ndo anayefanyaje? Anatawala. Kwa sababu wenye hela wakija hapa kanisani wakamwambia mchungaji, unajua hapa huu mlango umekaa vibaya, tungeufunga huu mlango tutolekwa pale. Wenye hela wamemaliza na mlango utakuwa hivyo. Wewe kazana kusema haiwezekani, tuingie kwenye maombi kupinga. Best, unapoteza muda. Kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye hela wakiamua ibada ya kwanza hapa tunaanza saa 12 inaisha saa 1, itakuwa hivyo. Bwana asifiwe. Wanaambia tu mchungaji wa sasa hivi tuna haraka, kwa hiyo kuna muda tunawahi kufanya vitu vingine, kwa hiyo tunaomba ibada ya kwanza ianze saa 12, saa 1 kamili iwe imeisha. Hawa wanaotaka ibada ndefu waanzie ya saa 1, hiyo baada hapo haina shida. Mchungaji yeye nani mpaka akatae? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda sawa? Na hatendi dhambi. Usije ukafikiri ni dhambi. Wewe ndio unafikiri ni dhambi, sio dhambi. Iko kwenye Biblia hiyo kitu nakueleza. Bwana Yesu asifiwe.
Kesho kutwa wakati nakufundisha sadaka nitakueleza hichi kitu. Angalia, ngoja nikuonyeshe kitu kimoja. Kuna mtu mmoja, akida mmoja, alikuwa na ndugu yake anaumwa. Akamfuata Yesu. Akamwambia Yesu, naomba ukamwombee kijana wangu. Biblia iko very wazi. Yesu alikataa. Tasema mbona hatujawahi kupaona papo? Yesu alikataa. Yesu alipokataa, wale mafarisayo wale wachungaji sasa kama kina Kionza wakina nani wakamfuata. Wakamwambia Yesu, amestahili kutendewa jambo hili mtu huyu kwa kuwa analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Alijenga nini? Sinagogi. Yesu akasema okay, kama hivyo sawa, twendeni. Na yule mtu akamtime Yesu akamwambia, sikiliza Yesu, asante kwa kukubali, ila nyumbani kwangu usije. Mimi na mimi nina watu wangu pale nyumbani. Nikisema nenda huenda, nikisema rudi we tamka neno, ukiwa hapa hapa kule kuna kitu kitatokea. Yesu akasema sijaona imani kubwa katika Israeli kama hii. Lakini cha kwanza kilichomfanya Yesu aende kwa yule mtu ni ile sadaka yule jamaa ya kujenga nini? Sinagogi. Asingejenga sinagogi, ndugu yake angekufa. Leo hii wewe mchungaji tangaze hapa, hamtabatiza mtoto mpaka umefikia nusu ya ahadi zako. Niamini mimi, mtaandamana kwenda kwa askofu, yule mchungaji hatumtaki. Lakini hicho kitendo alikifanya Yesu na hakuna aliyeandamana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wewe ume mfano mwingine afu tuingie kuomba. Unafahamu mtu mmoja kwenye Matendo ya Mitume anaitwa Kornelio? Unajua kilichotokea kati ya Kornelio na Petro? Petro ni muombaji mzuri sana. Si unajua? Biblia inasema siku moja Petro katoka kufanya huduma, karudi nyumbani kwa kina Anania, kaenda jikoni kakuta msosi hamna. Ndo anapika. Ilikuwa ni saa 8 hivi. Biblia ndio imeandika hivyo. Petro akapanda juu orofani aendelee kuomba, anasubiri msosi ufanyeje? Uive. Biblia inasema Petro aliumwa na njaa mpaka akazimia. Iko kwenye Matendo ya Mitume sura ya 6 nadhani. Mungu akatoka akaenda kwa Kornelio, akamwambia Kornelio, sala zako na sadaka zako zimefanyaje? Zimefika, zimekuwa ukumbusho mbele za Mungu. Lakini besti, we hujaokoka. Umeelewa eh? Hujaokoka. We saizi ukifa huji kwangu, ila sadaka zako zimekuja kwangu. Tuma watu. Angalia sentence. Tuma watu waende nyumbani kwa Anania, watamkuta mtu mmoja anaitwa Petro. Kamuite Petro aje. Huyo Mungu anamwambia nani? Kornelio. Angalia kilichotokea. Mungu hakwenda kwa Petro. Kwa Petro yalitumwa maono. Petro kapelekewa maono. Huyo mwingine Mungu kaenda mwenyewe. Huko mwingine yameenda maono. Nani kaheshimiwa zaidi? Eh? Hapo alipewa heshima nani? Yaani kuna mtu mkuu wa mkoa anakuja mwenyewe, kuna mwingine anatumiwa mtendaji wa kata. Nani kaheshimiwa zaidi? Bwana Yesu asifiwe. Au kuna mahali Askofu Gavile anaenda mwenyewe. Kuna sehemu nyingine mwinjilisti anatumwa mwinjilisti, we nenda sakule, wewe tuwakilishe kule. Nani kaheshimiwa zaidi? Tunaenda sawa? Hiyo pointi ya kwanza. Pointi ya pili, angalia kilichotokea. Petro ameokoka, ni muombaji, papa wa kwanza duniani. Tunaenda sawa? Alikuwa na Yesu, katembea juu ya maji. Yesu kamwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Hayo yote Petro.
Kornelio hizo habari hata hazijui. Nani alitakiwa amfuate mwenzie? Yaani nani alitakiwa afunge safari ndo aende kwa mwenzie? Kwa nini Mungu aligeuza huo mchezo Petro ndo aende kwa Kornelio? Unanielewa vizuri? Yaani badala ya Kornelio aondoke yeye sasa ndo aende Petro alipo, akamwambia nahitaji msaada wako Mungu. Na ile show, nawaambieni ukweli, wangeacha wanadamu tuifanye sisi kama sisi, Petro asingenyanyuka. Mungu alijua hapa Petro hatanyanyuka. Mungu akasema sasa ndani nionyeshe Petro kwamba mimi kuna watu wangu wa karibu kuliko wewe. We nyanyuka, nenda huku kwa Kornelio. Ukifika pale mwelekeze nini cha kufanya. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Tunaenda pamoja. Rudi kwenye kanisa la sasa hivi. Chukua, tuna Kornelio na tuna Petro. Waombaji unafikiri watakuwa wanaomba nini kuhusu Kornelio? Eti watakuwa wanaomba nini? Mmoja tamuona ni Freemason, tamuona mchawi, tamuona hafai. Si hajagi fellowship, haji fellowship, hasali, hafanyagi chochote. Tutamuona mchawi. Lakini ndio huyo huyo Mungu anamtaka. Bwana asifiwe. Tunaenda sawa? Maana yake nini? Usikasirike sana, lakini Mungu ikitokea kuna watu wawili, muombaji na mtoaji, anaanza kumsikiliza mtoaji, sio muombaji. Ndio niwaambie ukweli. Yaani wakitokea watu wawili hapa wamekuja kwenye madhabahu hapa wote kuomba, muombaji kaja kuomba na mtoaji kaja kuomba, Mungu aanze kusikiliza kwanza muombaji, anaenda kusikiliza mtoaji, kwa sababu huenda kwenye maombi ya mtoaji ya muombaji kutahitaji hela, ambayo hiyo hela ataenda kuichukua wapi? Kwa mtoaji, ili aje kukusikiliza wewe muombaji. Umeelewa vizuri? Fikiri yule jamaa alizimia kule juu kwa sababu ya njaa, si ndio? Kwa hiyo alipofika kwa Kornelio, automatic lazima aligongwa kwanza juice, kala chakula, ndo akaanza kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi sijui kama unanielewa. Na ndio maana hiki kitu ukiona wachungaji wanafanya saa nyingine, unajua wachungaji wanapendaga tu wenye hela. Best, hata ungekuwa wewe ungefanya hivyo. Huyu Mungu alifanya hivyo. Sembuse wachungaji hawa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunaenda pamoja. Ndio maana nataka kuonyesha hiki kitu kinaitwa majukumu. Ukipambana na majukumu vizuri, Mungu anakuona. Ndio maana moja ya kitu waga natamani watu wakijue. Yaani wakati unataka kuimarisha kiwango chako cha kuomba, hakikisha kinaongezeka, kinakuwa sawa sawa na kiwango chako cha kutoa. Ukiona kiwango cha kuomba kinaongezeka, kiwango cha kutoa kitu hakiongezeki, utaomba jambo moja hata miaka 20 na halitatokea. Wakati mwenzako hataomba, atapeleka sadaka. Akipeleka sadaka kwa Mungu, Mungu atamfuata kama alivyomfuata Sulemani. Sulemani watu wengi hawajui. Sulemani wakati anataka kuapishwa kuwa mfalme, hakuapishwa yeye kwanza. Waliapishwa kwanza kaka zake waliozaliwa kwa mke wa ndoa wa Daudi. Ukisoma vizuri Biblia utaona hicho kitu. Kwa sababu Sulemani sio mtoto wa mke wa ndoa. Sulemani ni mke wa Daudi wa mchepuko. Yule mwanamke anaitwa nani? Mke wa nani? Wa Uria. Si ndio? Wale kaka zake Sulemani wale ambao walizaliwa kutoka kwa yule mke wa kwanza wa Daudi. Mke wa kwanza wa Daudi ni yupi? Ni yule mtoto wa Sauli ambaye alimpiga Goliati akapewa mke. Tunaenda sawa? Wale wakataka kujiapisha pale Yerusalemu. Wakati wanajiapisha, Sulemani akaambiwa na mama yake, kimbia. Akakimbia akaenda sehemu inaitwa Gibeoni. Alipofika Gibeoni, Sulemani hakuomba ufalme, wala alikuwa hajui hata kuomba, kwa sababu alikuwa anatengwa siku zote, anaonekana ni mtoto asiyefaa. Alichofanya Sulemani, alikusanya kondoo, mbuzi, ng'ombe, sijui nini, kaenda kwenye madhabahu akamwambia Mungu, nimekuja kukutolea sadaka hivi hapa. Akaondoka kaenda zake kulala. Usiku Mungu kamfuata Sulemani akamwambia, wewe mzee, sikiliza, hii kitu uliofanya hii hakunaga mtu amefanya tangu nimeumba dunia.
Ibrahimu hajawahi toa sadaka kama hii. Isaka hajatoa sadaka kama hii. Baba yako mwenyewe Daudi hajawahi toa sadaka kama hii. Wewe umeleta hii sadaka, sio kitu chepesi. Hebu sema unataka nikupe nini kingine. Ndio akamwambia bwana, nipe hekima na adili na kuwatawala watu, mfanya nini? Akafanikiwa. Kwa hiyo kiwango chako cha kuomba kinapotaka kuongezeka, hakikisha na kiwango chako cha kutoa kinaongezeka. Bora kiwango cha kutoa kiwe kikubwa kuliko kiwango cha kuomba. Nikwambie ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wewe angalia, tukienda kwenye yale makongamano ya maombi yale, tunashirikiana maombi watu wengi, si ndio? Angalia wenye hela wanavyoomba na wasio na hela wanavyoomba. Tofauti. Sisi tusio na hela sisi, usikae jirani na sisi, utakutana na mama wawili. Tusipokupiga ngumi tutakutemea mate. Haleluya. Wenye hela hawanaga hiyo maombi ya staili hiyo. Ni taratibu. Baba tunakushukuru. Hey. Sisi naombeaga mama yangu siku zote, Kionza na mtumishi Kionza. Naombeaga mama yangu. Ni yale maombi kwa jina la Yesu. Hey, hakuna. Huwezi kuta mtu mwenye hela anaomba maombi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ana uhakika na anachopeleka kwa baba yake. Moja, huwezi ukamfokea baba yako hata siku hii. Angalia maombi mengi tunayoomba, tunamfokea Mungu badala ya kuongea na Mungu. We mwanao amekuja hapo, mama naomba peni, mama naomba nguo, mama naomba hiki, utampa? Si ndio tunavyoomba hivyo kwa Mungu? Sio kwamba hamuombi, mwaomba, lakini mwaomba hampokei. Sio kwa sababu hamuombi, mwaomba